Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
Karibu katika TZ Time Online TV katika catch up ya leo. Mimi naitwa Aisho Pleze. E bwana, Jonijoo aliyekuwa presenter wa Wasafi Media, Jonijoo kizazi jeuli, wauni sio watu wazuri, mitaa imetulea bako rasmi, sasa amekuwa presenter wa EFM pamoja na TVE. E bwana, jana Majizo amemtambulisha rasmi katika media ya EFM pamoja na TVE. So kitu ambacho kinaendelea right now ni kwamba uwepo wa Lil Ommy Wasafi Media na kuja na kipindi chake cha The Switch imesababisha Jonijoo, yes, aliyekuwa akipresent katika kipindi cha Block 89 achape rapa. So taarifa ambazo zimetoka kwa watu wa karibu, inasemekana kwamba kilichosababisha Jonijoo kusepa Wasafi Media, amini sio mkwanja, amini ni mfanano wa vipindi, uwepo wa kipindi cha The Switch cha Lil Ommy pamoja na uwepo wa kipindi cha Block 89 ndio ulosababisha kipindi cha zamani kufutwa kabisa katika mlolongo wa vipindi vya Wasafi Media. Right now, Jonijoo kizazi jeuri rasmi kabisa presenter wa EFM pamoja na TVE. Asa upi mtazamo wako kupitia hichi ambacho nimekuwasilishia leo kupitia TZ Time Online TV? Yes, tuandikie hapo, drop comment yako kuhusiana na amini kuondoka kwa Jonijoo Wasafi Media kwenda EFM. Unaweza ukazungumzaje ama unaiweka vipi, imekaaje? Huenda ikawa ndio mwisho wa vipindi vizuri vya entertainment kutokea Wasafi Media, ama inaweza ikawa ndio mwanzo ama chachu ya mafanikio kwa upande wa pili wa TVE na EFM. Mimi naitwa Aisho Preze, tuachie comment yako hapo. Bye bye.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.